Subuhi.
Kutoka kwa Alimamu Sadiq, mrithi wa ilmu ya Mtume, ushujaa wa Mtume na takwa ya Mtume katika wakati wake, anasema: ibda'u bima badaa Allahu azza wa jalla bih min ityani safa, anzeni ile sehemu aliyoanza Mwenyezi Mungu mtukufu, min ityani safa, miongoni mwa kuijia Swafa. Maelekezo haya ya Alimamu Sadiq ni maelekezo yake kwa wale watu wanaofanya umra, kwa wale watu wanaofanya hija, ya kwamba siku zote unapofanya ibada ya sa'i ya kwenda kati ya Swafa na Marwa, wapi uanze? Je, uanze Marwa uishilie Swafa au uanze Swafa uishilie Marwa? Alimamu Sadiq anatoa maelekezo kwamba unapofanya ibada ya umra, ibada ya hija, ukafanya tendo linaloitwa sa'i la kwenda kati ya Swafa na Marwa, upande wa kwanza wa kuanza ni kuanza Swafa na ukaishilia Marwa. Na hili ndugu zangu ni moja katika nguzo za hija, na hili ni kumwenzi Mama Hajar katika historia, wakati alipokuwa anasikia kiu, mwanawe Ismaili yuko na kiu, amemweka chini, yeye anapanda mlima wa Swafa, anapanda mlima wa Marwa kuangalia maji, na mwisho akampata mtoto pale alipo amepiga miguu, yakatokea maji yanayoitwa leo maji ya Zamzam yaliyoko pale Makkah al-Mukarrama katika nchi ya Hijaz, na ni maji ambayo ni maji pekee yaliyokuwa na virutubisho vyote unavyovihitajia kwenye mwili wako. Ni maji ya maajabu yako mpaka leo, maji hayo hayajaondoka. Kwa hivyo tendo hili la kwenda kati ya Swafa na Marwa ni tendo la kumwenzi Mama Hajar katika historia kwa kitendo chake kizuri alichokifanya. Walhamdulillahi rabbil alamin.